Taarifa kwamba mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kirinyaga Wangui Ngirici aliungana na upinzani bungeni katika kuidhinisha vipengee kadha katika mswada wa vyama licha ya kuaminika kuwa mwandani wa naibu rais Daktari William Ruto ni ishara tosha mambo si mambo tena. Tangia gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru kupokelewa vyema kwenye chama cha UDA. Aidha, mambo hayajawa vyema kwa Ngirici ambaye amesimama kidete kueleza kwamba yeye ni mojawapo wa waanzilishi wa chama hicho.
Kwa leo mimi wale watu tutawaambia tumewakaribisha katika Hustler Nation na pia tumewakaribisha wakuja wasikize Wanjiku, wakuja wasikize vile wewe unasema na mahitaji yako ni gani. Na sababu wamekuja wakati ni late kidogo, mimi kama ambaye nitasimama governor katika hiyo chama, I am asking them wakuje wakuwa wapole, tutaenda nominations na mimi niko tayari kumenyana na wale.
Na sasa katika kile kinachosemekana aliambiwa awanie ubunge wa Mwea ili kumruhusu gavana Waiguru kujitoma kwa nia tena ugavana kupitia chama cha UDA. Ngirici anasema yumo kinyang'anyironi kuwania ugavana kwani wenyeji ndio kuamua mshindi.
Ati yo nimekuja kwa chama hii. Jamani, wewe jua chama si yenyewe inachaguliwa. Wewe ndio hatutaki sababu wewe ni mwi.
Sasa inaonekana kuwa ni ushindani utakaotatiza wengi kutengua kitendawili hicho cha atakayewakilisha, kwani Waiguru yupo tayari kwa kinyang'anyiro akidai ni wenyeji hao tu walomwelekeza kukitumia.
2022 kama gavana wa Kirinyaga. Mtanirudisha? Mulinisikia nikisema mimi nasikiza watu wa Kirinyaga.
Itasubiriwa kuonwa mwondoko atakaochukua Ngirici, ikizingatiwa kwamba amekuwa mojawapo wa wale walosaidia katika kusukuma toroli mlimani hata kwa kutumia rasilimali zao, bali inakuwa ni hasimu mkuu wa Waiguru. Quinton Musyoka, Undugu TV.